Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman kokote pale ulipo duniani, insha Allahu taala bado tunaendelea kufunzana mambo mbalimbali yanayotusaidia katika maisha yetu. Leo ndugu yangu nimekuja na moja katika jambo ambalo linaweza likakusaidia hasa wewe ambaye unayeteseka na maadui wa uchawi, yani wale maadui ambao wanaokufanyia sihir, wanakufanyia uchawi, wako haraka kukuendea kwa waganga wa kienyeji, kukuroga, kukufelisha mambo yako, kukutia maradhi katika mwili, kukufanya kazi ushindwe kufanya, uache kazi, uchukiwe na mabosi katika makazi. Wapo ambao wanateseka katika mandoa yao. Sasa dua hii ninayokupa ndugu yangu Muislamu itakusaidia kumwangamiza na kumshinda adui anayefanya uchawi kokote pale alipo duniani, awe yuko Tanzania, awe yuko Kenya, awe yuko Uganda, awe yuko Amerika, awe yuko UK, awe Belgium, awe kokote pale katika upembe ya dunia. Ukisoma dua hii sawa sawa biidhnillahi alkarim, habari zitamfikia huko huko alikokuwa na ubaya wake anaokutendea na anaokufanyia. Nikiyasema haya nayasema maksudi, kuna baadhi ya watu kwa maksudi ya hali ya juu wanawaroga ndugu zao ambao wako mbali na wao. Kisa nini? Kule alikokuwa asiweze kuendelea, asiweze kufanikiwa. Sasa kama ni wewe ndugu yangu una michezo mibaya kama hiyo, kuwaroga watu, kuenda kuwafanyia watu mambo mabaya kwa husuda yako tu na roho mbaya yako. Kwa nini fulani anafanikiwa? Kwa nini mtoto wa fulani anapiga hatua? Kwa nini binti wa fulani yuko kadha wa kadha? Au kwa nini fulani na fulani wanaelewana katika ndoa yao? Ukawa uko tayari kufanya sihiru tafriqi, kuwafarakanisha. Unaumia kwa nini fulani anafanikiwa katika kazi zake? Unaumia kwa nini fulani huyu anamiliki nyumba zaidi ya moja? Roho inakuuma, inakusugua. Sasa baba yangu, leo natoa dawa ambayo akikamata unayemtendea ubaya biidhnillahi alkarim, andika maumivu baba yangu. Ndugu yangu ambaye unajijua kabisa una vita ya wachawi, hauna raha kwenye ndoa yako maskini, hauna raha kwenye kazi yako maskini, hauna raha kwenye shughuli zako maskini, hauna raha kwenye familia yako maskini. Watu wanapigwa mizinga, mtu anagombana mpaka na watoto wake, watoto kawalea kwa shida, waje kumsaidia, wanafanya makazi makubwa, wana riski kubwa wanapata, mama yao hawamkumbuki tena. Nini? Mzinga imepigwa baina yao, watoto hawana tena time na wazazi wao, wao wanaponda raha na wanawake wengine. Ndugu yangu Muislamu ama si Muislamu, ukiwa unashiriki matendo maovu na matendo mabaya kama haya, omba ndugu yangu unayemtendea haya asije kukutana na video hii akaitendea kazi vyema, biidhnillahi alkarim, umekwisha ndugu yangu, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi nakupeleka ndugu yangu, nitegee sikio. Fungua Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sura kubwa kabisa hii ndugu yangu. Sote tunafahamu kisa cha sura hii Suratul Fil, namna ambavyo inaweza ikateketeza na kuangamiza uadui. Sasa hii Suratul Fil kuna dua huwa inaunganishwa ndani yake. Ukiunganisha na dua hii biidhnillahi alkarim, ni dua mujarrab kabisa kabisa kwa kumshinda kila aina ya adui mchafu anayekuendea kwa waganga katika viringe mbalimbali kuhakikisha anakufelisha katika mambo yako. Sasa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, unazisoma mara 110. Unatakiwa usome Suratul Fil, alam tara hizi unazipiga mara 110. Lakini kwa utaratibu huu, kila unapofika alam tara 10, yani umesoma ya kwanza mpaka ya 10, unasoma dua hii. Nisikilize kwa makini ndugu yangu, soma dua hii, kama huiwezi iandike. Allahumma, Allahumma dammir kulla sahirin wa sahira yas'a fi adhiyati almuslimina fi kulli makan. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, angamiza, teketeza kila aina ya mchawi, mwanamke au awe mwanamume anayekwenda haraka na kwenda mbio katika viringe vya waganga mbalimbali kuleta maudhi na madhila kwa Waislamu kokote pale atakapokuwa, awe yuko Marekani, awe yuko Uingereza, awe yuko Italy, awe Afrika, awe Kenya, awe Uganda, Allah nakuomba peleka maangamizi kabisa juu yake. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, biiznillahil karim, Hii ni mujarrab, ni mujarrab, ni mujarrab kwa kumshinda adui anayekutendea uchawi. Alamtara ziwe 110. Kila unapofika mara 10 unakunguta dua hii, Allahumma dammir kulla sahirin wa sahira yas'a fi adhiya almuslimin fi kulli makan. Sasa dua hii unaisoma mara 7. Ukifika alamtara kaifa faala 10, unaipiga dua hii mara 7. Allahumma dammir kulla sahirin wa sahira yas'a fi adhiya almuslimin fi kulli makan. Kokote pale atakapokuwa ndugu yangu, kokote pale anaposhiriki mambo mabaya, kukuletea wewe uadui na jambo baya, dua hii itamkamata ndugu yangu. Wala usiwe na wasi kabisa, na wala usimkusudie mtu fulani kwa mawazo yako na fikra zako. Wewe sema yoyote yule, awe mwanamke awe mwanamume, anayekwenda mbio kunitendea mimi mabaya, hasa ya kiuchawi, Allah muangamize na umteketeze ikiwa hatotubia maovu yake na machafu anayoyatenda. Ukimaliza pale mara 10, unapiga dua hii mara 7, unaendelea tena. Ukifika mara 20 unapiga tena dua hii mara 7. Ukifika mara 30 unapiga dua hii mara 7, mara 40, yani kila 10 10 mpaka utakapofika mara 110. Ukimaliza mara 110 unamsalia sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayenisikiliza hivi sasa, hii ukiifanya biiznillahi alkarim, na kama kweli kabisa una hakika nafanyiwa uadui wa waziwazi, uadui uliokuwa wazi kabisa, fitna za wazi, watoto subhanallah, wachawi ni watu wabaya ndugu zangu. Mara ngapi unakuta watoto wanarogwa, alikuwa mtoto mwema, mtoto msikivu, mtoto anakuwa mvuta bangi, anakuwa mtoto mlaunga, anakuwa teja kadata kupita kiasi. Kwa nini? Watu kusomesha kote ulikosomesha, mtu anasema lazima huyu tumnyooshe, hawezi kufanikiwa kwa mtoto wake. Fala haula wala quwata illa billahi al-azim. Wazazi wengi wanashindwa kula matunda ya watoto wao kwa sababu watoto wanarogwa kwa makusudi kabisa wasisaidie wazazi wao. Fala haula wala quwata illa billah. Wangapi wanarogwa katika ndoa zao kwa sababu tu mume asimsaidie, inapigwa kitu baina yao. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyi al-azim. Njia ni hii nakupa ndugu yangu Muislamu, wallahi al-azim nakuapia dua hii kama ni wewe unaitenda ubaya ndugu yangu unainitazama, kama ni wewe omba basi unamtendea mabaya, hii video asikutane nayo na akaifanyia kazi vyema biiznillahi alkarim, unamalizika asubuhi mapema. Wacha hasadi ndugu yangu, wacha roho mbaya ndugu yangu, wacha uchawi ndugu yangu, hautokusaidia kitu. Allah anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu, mchawi hatofaulu mbele ya muumini vyovyote vile atakavyokuja na kokote pale atakapotoka. Uwe hata unatoka Sumbawanga, wewe uwe unatokea Bagamoyo, uwe unatoka Pemba au Kigoma au Lindi, Mtwara, katu katu Allah anakataa, huwezi kufaulu mbele ya muumini. Kwa ndugu yangu Muislamu, njia ni hiyo. Alamtara zipige 110, kila ukimaliza 10 tandika dua hiyo, Allahumma dammir kulla sahirin wa sahira yas'a fi adhiyati almuslimin fi kulli makan. Ole wako wewe unaokwenda kiguu na njia katika viringe vya waganga na majina ya watu kwenda kuwaroga. Ukipatikana katika hii umekwisha ndugu yangu. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.